Daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama, oh, tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Oh, tazama, ishi, ishi sasa, kumtazama, tazama Yesu. Amenena, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Music. Wewe mwamini Yesu tu. Wewe mwamini Roho Mtakatifu atafanya. Haijalishi anachelewa, lakini Bwana analo kusudi juu ya maisha yako. Oh, tazama. Oh, ishi sasa. Kumtazama, kumtazama Yesu. Oh, amenena, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Oh, tazama, ishi kumtazama, tazama. Oh, amenena, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Haya maneno sio ya Lemi, ni ya Yesu Kristo mwenyewe. Amenena mwenyewe kwamba utaishi ukimtazama. Yeah. Wamwabudio arisi Bwana watamuona. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu. Ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu. Ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu. Oh, tazama,
Tazama, ishi sasa,
oh, kumtazama,
kumtazama Yesu.
Oh, amenena,
amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Oh, tazama, ishi, kumtazama,
Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu.
Oh, amenena,
amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
oh, Twende wote hivi, twende. Tumtazame Yesu. Twende. Tumtazame. Yeah. Yes. Tunakutazama Bwana. Oh, tazama,
tazama, ishi sasa,
kumtazama. Twakusifu, twakuinua Mungu wetu, maana wastahili sifa zote Bwana. Twakusifu, Maana wastahili sifa zote Bwana. Twakusifu,
Twakusifu,
twakuinua Mungu wetu, maana wastahili sifa zote Bwana. Twakusifu, twakuinua Mungu wetu, maana wastahili sifa zote Bwana. Twakusifu,
Twakusifu,
wamuinua Yesu,
twakuinua Mungu wetu,
maana wastahili sifa zote Bwana. Yusi wewe cheza, twende hapo. Yesu oye, Yawe, Yawe, hakuna aliye kama wewe. Oh, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Bwana. Yawe, Yawe, hakuna aliye kama wewe. Oh, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Bwana. Yawe, yes.
Yahweh, Yahweh, hakuna aliye kama wewe. Oh, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Bwana.
Oh, Yawe,
Yahweh, Yahweh, hakuna aliye kama wewe. Oh, umeinuliwa Bwana,
mwambie Yesu.
umeinuliwa Bwana.
Oh, Yawe, yes.
Yahweh, Yahweh, hakuna aliye kama wewe. Oh, umeinuliwa Bwana,
Wewe mwinue tu Yesu.
umeinuliwa Bwana.
Yawe, Yawe, hakuna aliye kama wewe. Oh, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Bwana. Yawe, Yawe,
Yahweh, Yahweh, hakuna aliye kama wewe. Oh, umeinuliwa Bwana,
mwinue Yesu.
umeinuliwa Bwana,
Oh, umeinuliwa Bwana.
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 umeinuliwa Bwana,
Yesu umeinuliwa Bwana.
umeinuliwa Bwana,
Oh, umeinuliwa Bwana.
umeinuliwa Bwana.
Twende hivi wote. Twende. Wewe muinue.
Emmanuel 2025. Kwa majina naitwa Kagem. Kitabu changu kinatoka Yoshua bin Sira 1 mstari wa 11 unasema, kumcha Bwana ni heshima na utukufu na furaha na taji la shangwe.
Kwa majina naitwa Elisha Juma, 2025.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la
Na mstari wangu unasema Methali 10 mstari wa 6, baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kichwa chake mtu mwovu.
Mstari wangu unatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Nayo inasema Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imepasa kumwabudu katika roho na kweli.
Makofi wazazi.
Mstari wangu unatoka Wafilipi 4 mstari wa 13 inasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amina.
Kiburi, unyenyekevu, kujikweza, kumpenda Mungu, kujiinua, kujigamba, kujishusha. Yes. Kujiinua kabisa, unyenyekevu.
Wazazi, makofi jamani kwa watoto wetu.
Lakini leo nipo salama. Nikikumbuka ile kansa iliyonipata, niliisha kabisa, lakini leo nipo salama. Hata walipo sema huyu hatunaye tena, lakini wewe Mungu wangu uliniponya. Hata walipo sema huyu hatunaye tena, lakini wewe Mungu wangu uliniponya. Hata walipo sema huyu hatunaye tena, lakini wewe Mungu wangu uliniponya. Ni neema, si akili zangu, ni mkono wako Baba. Ni neema, si akili zangu. Niliko hapa Bwana, ni mkono wako. Yesu, Yesu. Oh, ni neema yako Bwana, nilipo ni wewe tu.
Ule upofu nilijua sitaona tena, lakini Bwana umetenda. Nasema asante, ye Bwana wangu, na shukuru. Ule upofu nilijua sitaona tena, lakini Bwana umetenda. Hey, nasema asante, ye Bwana wangu, nashukuru. Ule upofu nilijua sitaona tena, lakini Bwana umetenda. Nasema asante, ye Bwana wangu, nashukuru.
Nikikumbuka ule ujauzito, sina cha kusema, ee Yesu, nasema asante, ee Bwana Yesu, nashukuru. Nikikumbuka ule ujauzito, sina cha kusema, ee Yesu, nasema asante, ee Bwana Yesu, nashukuru. Hata katika hili Baba, ninajua utatenda tena tena sasa.
Ninajua utatenda tena tena sasa. Niguse Bwana wangu leo, ninaomba niguse.
Jambo hili limekuwa kilio changu,
Kilio changu Bwana, nimeteseka kwa waganga, madaktari wamesema haiwezekani.
nimeteseka
Bwana, peke yako unaweza kwangu.
Ukatende, jina lako litukuzwe.
Bwana, Jambo,
Jambo hili limekuwa
kilio changu, wazazi walikataa kwamba siponi Bwana. Mungu wangu leo leo nimekujia Mfalme Mungu uliye hai Yesu.
Ukatende, jina lako litukuzwe.
Jambo,
Jambo hili limekuwa kilio changu,
kilio changu kwako Bwana, nimeteseka na maadui wengi Mfalme.
nimeteseka Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Twataka tufanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Bwana nataka niongozwe nawe Yesu, moyo wangu.
Yesu, yeye mwenye nguvu na neema.
Nikawa nimekaa saa hapo dukani ile asubuhi, nikasikia kama kitu kimenigeuza mdomo hivi. Nikasikia kitu kimenigeuza mdomo, afu jicho nikawa kama nimesikia limekuwa lizito kwa huo muda. Basi mimi sikujua huo muda ni shida gani imenigusa, lakini nikasema ngoja nifunge kwanza niende nyumbani kidogo. Nikasikia kama ganzi kwenye mdomo hivi, nikawa siwezi kabisa hata kuongea, hata nikashindwa kabisa kumwambia hata mume wangu kwamba shida iliyonipata ni hii. Nikaenda nikalala kama lisali moja hivi. Baadaye ndio nikasikia kama naweza kuongea kidogo, ndio nikamwambia mimi sijui kilichonipata, nasikia jicho limeingia ndani alafu mdomo umegeuka. Akaniambia hiyo shida nataka kuwaje, labda hiyo ni pressure. Basi fanya, unaweza ukajitahidi kuna mtoto hapo karibu akusaidie uvae haraka uende na uje hospitali. Basi ule daktari wa kike akasema huyu dada anapata, alisema kwa Kiingereza, sijui alisema eti commercial partial, sijui nilipata eti nani kama stroke ndogo hivi ya uso. Akaanza kuna dawa fulani hivi walianza kunipa za neutral, akanichoma na sindano hivi.
Baada ya hapo ukaelekea wapi sasa ili twende na muda?
Baada ya hapo nikawa nimerudi tena nyumbani. Mara ya pili sasa ndio yani nikawa sasa nimebahatika kuonana na mtume wa Mungu aliyo hai. Aliniombea nikiwa hapo nje. Nilikuwa mahali hapo nje nina hali hiyo hiyo kabisa, yani nimeshapoteza mwelekeo usoni, sielewi nina hali gani. Pale kwa kweli nilikuwa naona kama maruerue sioni kabisa, yani kwa sioni. Lakini mtume wa Mungu aliyo hai alivyoanza kuniombea hivyo, niliona kama utando hivi umetoka usoni ghafla. Basi hapo nikaanza kuona kitu kimoja kimoja.
Ndiyo.
Nikaanza kuona. Nikaenda nyumbani, nilivyokuwa nimelala usiku, mtume akanitokea. Akaanza kunigusa usoni, akasema yani mimi mkono wangu utakaa hapa pale ambapo kila kitu kilichokufunga kitafunguliwa. Tayari mimi nikawa nimerejea vizuri, kabaki tu uzito wa kifua, lakini na kwenyewe nikawa naendelea maombi, nikawa naendelea vizuri.
Mshangilie Mungu kwa neema hiyo ya kipekee.
Mi kwa majina naitwa Jovin Kamgisha, ni muumini wa kanisa hili. Nimesimama hapa mbele kumshukuru Mungu kwa makubwa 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 ambayo ameshanitendea. Ni mengi, ambayo mengine nishatoa ushuhuda, mengine ni, lakini hili ambalo limenisimamisha mbele ya madhabahu hii na mbele za waumini kutoa ushuhuda ni kwa ajili ya kijana wangu.
Ndiyo.
Kijana wangu anaitwa Octavian Jovin Kamgisha. Yule kijana wangu wakati anasoma, alipofika form 4, kipindi anafanya mitihani, alipomaliza vipindi vitano akaugua. Sasa watu wakaanza kuhangaika kwenda hospitali, nikawaambia hapana, kwa kuwa nimesimama madhabahu haya, Mungu atatenda. Na kweli Mungu alitenda. Tukaendelea kuomba. Kwa hiyo vile vipindi vilivyofuata hakufanya, alifanya vitano tu. Ninamshukuru Mungu, matokeo alipotoka akawa ameshinda.
Ndiyo.
Wakati anafika form 6 kuja siku, yani wanakaribia kumaliza, vile vile alifanya vipindi vitano, akawa ameugua, mkono umevimba. Tukaendelea kuomba, tukaomba, nikaendelea kuomba, nikamshirikisha baba mtume wa Mungu aliye hai, akasema endelea kuomba, Mungu atatenda. Na kweli tunamshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Matokeo yalipotoka akawa ameshinda kwa division 1.
Tumshangilie Mungu aliyekuwa hajiwezi, sasa Mungu anamuinua na kufaulu kwa viwango vya juu kabisa. Tuongeze makofi tena kwa ushindi huo. Ndiyo.
Baadaye akajiunga na chuo kikuu St. Augustine. Nikamwambia Mungu katika madhabahu, nilifunga na kuomba, nikakesha siku tatu hapa hapa. Nikamwambia Mungu, na iwe mwisho wa mwanangu kufanya mitihani anapata majaribu.
Basi kwa kweli ameendelea vizuri kumlinda, kumtetea. Amefanya mtihani akawa amefaulu. Akawa amefaulu vizuri tu. Ikabidi aende mwaka mmoja wa law school. Law school amaliza mwaka juzi. Akawa amefaulu. Akaapishwa kwa wakili. Tukifika mahali hapa, jamani, tusimame. Tusimame, tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kumulilia. Mungu anatenda kwa wakati anaotaka yeye.
Aliyeko hapa mbele yenu ni mme wangu ambaye alikuwa na changamoto ya miguu kwa muda mrefu tangia mwaka jana. Tumehangaika kwenye mahospitali ya Bukoba mjini, lakini ikawa imeshindikana kupata matibabu. Tukapewa rufaa ya kuja Mwanza Bugando. Bugando walipima vipimo vingi zaidi ya vipimo hata 30, lakini mwisho ndo akasema tupime kipimo cha MRI. Walivyopima kipimo cha MRI wakasema ana uvimbe mgongoni ambao umekandamiza uti wa mgongo pamoja na misuli ambayo inasababishwa apate changamoto ya kutembea. Lakini Mtume Mpapi alikuwa akimtembelea hata Dar es Salaam alikuja akamtembelea, na baada ya kurudi nyumbani alikuwa anakuja kumtembelea mara kwa mara akimfanyia maombi mbalimbali. Kwa kweli tumeona mkono wa Bwana, maombi yake yameweza kuleta matokeo, ambapo hata hii namna ambayo mnaona anaweza kutembea na fimbo moja, sisi tunaona kama ni muujiza ambao umetoka kwa Mtume Mpapi.
Miujiza yote ni ya Mungu, anatenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Tumeshuhudia katika ibada mbalimbali walemavu wakitembea kabisa, hata vipofu nao wakifunguliwa macho wakiona. Ndiyo,
Kwa hiyo wiki kama mbili zilizopita alikuja akatutembelea tena akamfanyia maombi, na penyewe tuliona muujiza kwa sababu aliweza kuachia hata fimbo akawa anatembea mwenyewe, japokuwa bado ana changamoto, lakini na yenyewe tulikuwa tunaona kwamba ni improvement moja ambayo ni kubwa sana.
ni mtu ambaye alikuwa hajiwezi kabisa, anatembea kwenye kiti, lakini sasa anaweza kunyanyuka mwenyewe, unaweza kumuona, na anaweza kukabidhi fimbo kwa mama. Hebu mshangilie Mungu, Bwana Godi akitembea kumdhihirishia Mungu. Ni Mungu anajidhihirisha. Mshangilie Mungu, ukiweza kusimama simama kwa sifa na utukufu wa Mungu. Mshangilie Mungu, mtukuze Mungu.
Makofi mazuri kwa kweli watu wa Mungu.
Mshangilie Mungu.
Nena kwa kweli ni mateso yaliyokuwa makubwa, ni furaha kubwa kuona mtu huyu ametembea hivi. Yesu atukuzwe. Na haya yote yanatokana na utii wetu. Ndugu zangu, huyu jamaa alikuwa hawezi hata kusimama, hata kutembea. Na hapo mpaka sasa tunapambana angalau aweze kusimama hivi, kwa sababu kusimama hivi haiwezekani. Yani tena makofi mazito mama SS.
Isaya 11 mstari wa 3, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata yaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake,
Ndio fimbo ya kinywa chake. Amina.
na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya.
Ataoa tena. Amina. Maana yake ni nini ndugu zangu? Usifanye kitu kumfurahisha mwanadamu. Adui wa mtu na nyumbani mwake. Fanya kitu kwa kumfurahisha Mungu. Mungu atamlazimisha mwanadamu tena yeye afurahie. Hata kipindi wanakuja hakuna aliyetegemea hii familia mtoto baba angeumia kiasi hicho. Angalia karibu mwaka na au miaka mingapi. Walikuwa na afya zao, mama alikuwa na gari yake mpaka pale nyumbani na nini, lakini walikuwa wanatenda mema ambaye na mimi nimeyatumia kumlilia Mungu tena, si ndio? Ili Mungu aguse baba huyu kansa iondoke, ambaye walitenda miaka mingapi nyuma. Kwa sababu sadaka za mtu za haki na za kweli huwa zinamfuata na zinamlilia. Anasema watoa sadaka wataokoka na mauti na utasafisha mbali na dhambi. Ukisoma kitabu cha Tobiti sura ya 12. Kwa hiyo ndugu zangu, Isikusumbue kichwa, angalia msalaba na kumtegemea Mungu. Kuna watu tunasali nao lakini wao wenyewe ni kurekodi. Nikupe mfano cha mlio. Wewe ni mzee wa kuwahi na leo Mungu amekupa sadaka yeza. Kanisa hili tulikuwa tunakaa 1 2 3 4. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Inaisha 3 4. Na hapo nilikuwa mnakaga wanne na pale watatu. Si ndio wawili kule. Lakini tulikaa juzi kipindi cha nyuma hapa kama miezi mitatu. Watu kwani waende kukaa mpaka kwenye vumbi kule na wataki kuchanga kununua tuwe vingi. Mwambie wenzako ni wewe mwenye majungu nini? Nikaona toa hapana. Watu wanaoenda mpaka kule wakina Kazinja wanapokaaga wakina Baba Joy, afadhali tuivute ile safu. Tulete mbele wakae na kama zima na Mama Gisela kwenye paving kwa kuonea huruma. Kwa hiyo wana wa Mungu na nyinyi tunajitahidi sana na tupitia mchango ili na paving ziongezeke. Tumeona tu Mungu. Hatufurahi watu wakae kwenye vumbi. Kwa hiyo ndio maana tutaona mpango kwamba tusogee mbele Irene, ili hawa huku na wenyewe wakina Lina wakae humo humo, ili kwenye mchango wale wajitingishe. Jamani, tumeelewana? Tumeelewana? Tulikaa tukaona kwamba ni bora tubonani kidogo ili watu wasogee mbele. Matendo ya Mitume sura 5 tukianza hata mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Ehe.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Mhm. Ndio.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Ehe. Mhm.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Ehe.
Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Hebu angalia hiyo sentence kwanza tu. Huwa mnaelewaje lakini labda mtu amshe mkono, tuko darasani kwa Yesu. Huwa mnaelewaje? Kwani Mungu alikuwepo pale? Petro ni Mungu. Sasa huyu anamwambiaje kwamba hujamdanganya mwanadamu, umemdanganya Mungu? Bwana kama unaipanua hiyo akili. Anamwambia wewe. Au alimwambia wewe bwana, unajua umekula kwani umekula fungu la 10 jamani? Lakini alimwambia hivi lazima. Wewe kwa nini unamdanganya Mungu? Kwani umekula ilipokuwa hamjauza si kwa mali yenu? Si kwa nini unamwambia Mungu uongo? Lazima kuna kelele pale. Haleluya.
Amina.
Niye mmezoea injili ya kwamba anajua hapa haipo. Mimi nilikuwa askari wa immigration katika mwili, leo ni askari wa Yesu katika roho. Pepo ataondoka, magonjwa yataondoka, vifungo mbalimbali vitaondoka, vikwazo vitaondoka. Nilikuwa katika mwili, leo niko katika roho, na kila shida yako, changamoto itaondoka kwa jina la Yesu. Mimi lazima nilikuwa immigration, nikatengenezwa katika mwili Oliver, sasa nimetengenezwa katika roho.
Amen.
Wewe usikuja hapa na kasi ya kizazi. Unasema kizazi, unasema wakitoe. Kasi uliingiaje? Umetumwa na Oliver, lazima utoke. Sasa wewe kwa sababu ndio umetumwa, unasema mtume anakuwa mkali, nitakuwa mkali. Koko itachomoka tu. Muulize huyu alikuwa ananikutaka Mtukula miaka hiyo na mrongo huko. Nilikuwa askari wa boda, leo ni askari wa mbinguni, uingie mbinguni na kutoka. Na kuongea muhuri. Tuko pamoja mpaka hapo. Tuendelee mama yangu. Ehe.
Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Ehe.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda.
Wakina Kojo Lemi hapa wachelewage na Ali na Fau wakaenda kuzika. Wakarudi tena. Ehe. Mwambie hilo jeshi unaliona hapa alikuanza leo na miaka hiyo ilikuwepo.
Hata Amen.
Akwambia nenda mkazike. Yaliamka akina Remi pa begani chwa yakarudi mtume kuna mwingine. Tausi na anacheka. Yaani hebu rudia mstari wa uelewe huo.
Vijana wakaondoka Kojo, Erasi, Nyanza, Lemi wakaondoka.
Sema Kojo. Erasi, Nyanza, Lemi wakaondoka kwa hasira ya majamaa yaangalie kinafau begani. Hivi kweli kama mtu ameanguka pale parakafu kambeba. Unajua jamaa ya kweli na nyinyi magaidi. Hivi toa kweli kama zima. Pa ukafa hapa hapa. Si watu wangekimbia. Kila mtu Mungu anamweka roho yake. Hawa wanaojua Mungu wanayemwabudu siku zote hayakuogopa, yakajua ameshamkosea mtu wa Mungu. Beba begani bwana. Nani leta nani? Wewe Ema, leta koleo twende. Yakaenda kazika,
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Mwambia akaja Mama Gisela. Ndio.
Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Mama Shamulio, kweli ile issue mmefanya hivi? Haki ya Mungu, mimi mkerewa sio mwizi wa Mungu. Yaani mimi ni mwaminifu mno.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Hajasema kumjaribu Petro. Ndugu zangu, mwelewe hilo neno. Kuna Petro mwanadamu, kuna Petro Roho Mtakatifu.
Amina.
Kuna Wilbard mwanadamu, kuna Wilbard mtume ambaye ana Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema dhambi zote watu watasamehewa, lakini atakayemkufuru Roho Mtakatifu atasamehewa mpaka mwisho. Baada ya kusema anatumia nguvu za giza, Beelzebuli na nini, kwanza leo akasema sasa dhambi zetu yote mtasamehewa, lakini atakayemkufuru Roho atasamehewa.
Mtakatifu
Akasome Yohana 10, Mathayo 12 na Mathayo 13, usome mwenyewe. Alikuwa anamaanisha kwamba kuna Yesu mwili, kuna Yesu Roho Mtakatifu. Unamwona huyu mzee habari saizi? Vipi? Kwema.
Salamu.
Hivi mkopo ulisema kwenu ni wapi?
Kama chumu.
Sehemu gani?
Itongo.
Safi.
Safi.
Huyu ni kama nzima, si ndio? Kwa hiyo naongea mwili kwa mwili. Mwili kwa sasa kuna kama zima aliye ndani ambaye ni roho.
kwa mwili
Na humu kuna Wilbard Mpapa ambaye ni roho.
ni roho.
Habari za huko?
Safi.
Kwema. Makofi kama umenielewa. Yule pale koku alikuwa kama zima mwili na Wilbard mwili, tunaongea. Kwa hiyo watu mbweno garaire bilibwa mbibwa. Sasa yule roho na roho wanapashwa, ile roho ya giza na roho ya nuru hazitaki kukutana. Tuko pamoja hapo? Kwa nini Petro anamwambia kwa nini umejazwa kumwambia Roho Mtakatifu uongo, Mungu uongo?
Amina.
Sio jamaa anamuuliza Mungu, mbona sasa kumuona hapa?
Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje na wewe.
Hapo wakina Kojo Lemi wakina Furo wanazunguka hapo. Anaambia na miguu ile mchukua mume wako hii hapo.
Mara akaanguka miguuni pake akafa.
Mwambie oh shemeji.
Shemeji.
Na yeye akaondoka. Wale vijana?
Wale vijana
Makofi kwa vijana. Vikofi kwa vijana kwa Mtume Paulo.
Amina.
Hawaoji. Wahudumu wakabeba pa.
Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe. Hofu nyingi ikawapata.
Mwambie mwenzako pigia mstari hapo. Ndio somo langu lilipo. Ndugu zangu katika Kristo, Mungu akitaka kutengeneza kanisa lake, mama Pamba, wanadamu ni wajinga. Wameweza kanisa kwamba eti kubembele kufanyaje? Mungu akitaka kufanya kanisa lake, Mungu ni baba. Umesema Isaya 11:3-4 inasema na pumzi ya kinywa chake itakuwa watesi wake, na neno lake itakuwa fimbo ya kuchunga ulimwengu. Kuchunga kondoo sio wakienda kwenye miogo waache, wakienda kwenye magimbi waache, lazima wanajua nyie wafugaji wa kulia, lazima uwe na fimbo. Kanisa ni la Yesu. Fimbo yake ni neno lake kinywani mwa mtumishi wake. Petro akamwambia wewe mama, haya kafe. Aliyasema hayo?
Hapana.
Alimwambia wewe nani? Anania kufa. Aliyasema?
Hapana.
Ni neno tu, alimwangalia tu akamwambia haya tayari. Lile neno limesheheni uhai na uzima ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu. Sasa anamwambia kwa nini umejazwa moyo wa wizi? Wakumbuke waliingia mkataba, takachouza tatoa fungu la, wakaongea wao wakalizika. Na ndio maana anasema kama kabla hujakiuza, yani kabla hujaingia mikataba, sikilikuwa ni cha kwako, kuna aliyekulazimisha? Sasa wewe kwa uliingia mkataba, kwa nini unafanya uongo?
Ndio maana nawaambia kila siku hapa hakuna atakaye kukusumbua. Ulikiri mimi sitamwibia Mungu. Fungu langu la 10, mimi nitafanyaje? Mimi na maneno sawa, tulia. Hawaelewi. Kwa sababu umeingia mkataba wewe mwenyewe. Mimi ndio maana sikulazimisha, sikwambia uliiba, ulifanyaje, na ni mkataba wako na Mungu.
Amina. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Na kwa mikono ya mitume
Haleluya.
Amina, zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu.
Mwambie ndio maana mtume alisema Wilbard Mpapi, inabidi watu wengine waondoke ili watu wapone kansa, watu warudi kazini, kesi ziishe, nika kipindi yaka watu wapate kazi Serena.
Watu warudi kezi
Oh, tumwambie naelewa.
Naelewa.
Hofu ikawashika. Lazima Mungu alitikisa wengine wakawa. Hebu soma vizuri aelewa hapo,
Mstari wa 12 Matendo ya Mitume sura ya 5.
Ndio.
Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu walioadhimishwa.
Ila hivi jamani, kuna haja ya kufafanua hilo somo watu wa Mungu. Anasema hivi, baada ya Mungu kutaka kuchuja, anataka afanye maajabu leo watu wamjue, aliamua hata kuua wale aliyokuwa anataka wapunguze, wakarudi ni Freemason. Mtume ni mkali, unajua hata hivyo kwa sababu hapa mimi hawanipi kiti cha mbele, wale nikifika pale mimi napewa kiti cha mbele, mwambie wenzako unajimanya. Lakini baada ya kuondoka wale, Mungu akadhihirisha kwa ishara na miujiza tena mambo makubwa.
Amina.
Waliobaki, walioadhimishwa, yani waliokusudiwa, waliopangwa, ambaye mmoja wapo ni wewe.
Amina.
Rudia mstari mama hapa. Anasema katika wote ndugu zangu, papa, hakuna aliyekubali kuambatana na kanisa la Mtume Paulo Erasi. Labda ujiuliza wewe umepiga, hebu mwambie mwenzako ase, lakini kweli bwana. Yaani mnachochekesha hii kanisa, umekaa na mtu wewe anakurubudiwa, lakini kwambie pendo, usikalie tu hapa hapa. Huwa anazunguka na pengine uone. Yaani ungeenda Ilemela. Lakini amekaa, mbona mnazunguka? Yaani ungefika na kule ukaja ukaona. Mmoja akamuuliza, kama kule pazuri, wewe mbona uko hapa hapa? Ah, wewe ni mkorofi. Mwambie walioazimishwa, waliokusudiwa, Mungu anawaacha baada ya kutoa makapi. Anachuja. Hakuna mtu anayetwanga nani akapika vyote. Huwa anachuja. Kwa hiyo Mungu alichuja pale afanye kazi yake. Na ndio maana akichuja makapi, baadaye wengine waliokoka na warudi, anarudisha tena kwamba wewe nilikuwa nimekupeleka umsindikize huyu, ila wewe sio safari, rudi mwanangu. Wewe rudi mwanangu. Wewe ni kutuma tu umsindikize yule pale, wewe njoo. Wewe njoo. Anarudisha tena. Kuna habari wameka wasindikize wengine ili hao waweze kwenda kwamba tumeenda wote. Lakini waliokusudiwa, they will come back again in Jesus name.
Amen.
Lazima katika safari cha mlilo kuna anayesindikiza, kuna posta, kuna bahasha, kuna stempu. Lakini aliyekuwa amemlenga Mungu ni Flavian pale au nani au ni Wilbard Mpapi, lakini lazima amtoe na vitu vingine. Sasa wale wakifika, ulishaona unavaa nguo sio kwako. Mama nani, unavaa nguo hata ukivaa unasema kama ikai vizuri, unasema au nirudishie kwangu. Kwa hiyo yule ambaye hajakusudiwa, hata ukimpeleka Buhongwa atasali hata mara mbili au siku mbili, asema lakini mimi narudi kwa mtume Bwana, ninagenda. Atakwambia bado asikii, inakataa connection, kwa sababu yeye alikuwa amekusindikiza wewe uende, yeye ageuze. Ndio anasema wale waliokusudiwa walizidi kuongezeka. Rudia mstari mama, waelewe.
Mstari wa 13 sura ya 5 Matendo ya Mitume. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu walioadhimishwa.
Ndio.
Na walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana.
Kwaya, Mama Tizeba, una shida ya upungufu kwenye kwaya? Kwaya yako iko sawa? Mwalimu Lemi, una shida kwenye kwaya yako? Kuna mapungufu? Sambarati si nani, kuna mapungufu ya wanakwaya? Yaani hii ni treni inaenda da. Wengine Morogoro wanashuka, au wanapanda, au ndivyo ilivyo treni. Hebu geuka ni mliangalie treni yenu. Walioazimishwa wakazidi, wengine wakazidi kuongezeka.
Amina.
Kanisa likajaa nguvu, watu wakajaa furaha na watu wakazidi kuongezeka. Biblia inasema hivyo upande wa Bwana.
Amina.
Wengine wakafa, wengine wakaongezeka. Mwambie mwenzako, walio upande wetu, wanaotuhudumia, wanaotupigania ni wengi kuliko wanaotushambulia. Yesu tenda kazi. Yesu oye! Yesu akubariki. Jamani, Yesu akubariki sana. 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 Kwa jina la Yesu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu, mimi nakupenda Masia, natoa maisha yangu kwako, akili zangu na mawazo yangu vikupendeze wewe. Bwana Yesu, mimi nakupenda Masia, natoa maisha yangu kwako, akili zangu na mawazo yangu vikupendeze wewe. Nakupa sifa na utukufu, Yesu Masia, mwana wa Mungu. Wewe wastahili kuabudiwa na mataifa yote. Nakupa sifa na utukufu, Yesu Masia, mwana wa Mungu. Wewe wastahili kuabudiwa na mataifa. Bwana Yesu. Ai. Bwana Yesu, mimi nakupenda, upendo wako kwangu ni mkuu, hauelezeki. Ulikufa pale msalabani kwa ajili yangu. Bwana Yesu, mimi nakupenda, upendo wako kwangu ni mkuu, hauelezeki. Ulimwaga damu ya thamani kwa ajili yangu. Nashuhudia ya kwamba Yesu sasa yu hai. Nashuhudia ya kwamba shetani sasa ameshindwa. Nashuhudia ya kwamba
Nashuhudia yo yo yo
Yesu sasa yu hai.
yo
Nashuhudia ya kwamba shetani sasa ameshindwa.
ya kwamba yo yo Bwana Yesu
Umeniweka huru.
Bwana Yesu,
Dunia yote ya kuabudu.
Johnny.
Mwana wa Mungu, wewe wastahili kuabudiwa na mataifa.
Flavien. Flavien.
Godi mlima wapi? Godi mlima wapi? Godi mlima. Enzi zetu za kishari hizo. Hey. Hey.
Nalingi yo Yesu papa e.
Mwana Nzambe,
Nakupenda sana Yesu Mesia.
Mwana Mungu,
I need you Jesus my Lord.
Son of God, oh, oh, Mwana Mungu, eh, eh, Son of God.
Nalingi yo Yesu papa e.
Mwana Nzambe,
Nakupenda sana Yesu Mesia.
Mwana Mungu,
I need you Jesus my Lord.
Son of God, oh, oh, Mwana Mungu, eh, eh, Son of God.
Yahweh. Yokeli likolo na se mpona yo yo. Opesi ngai pema na bomoi esanga batimba tanga nkembe. Nasombaki te, nazwa ofele. Nasombaki te, nazwa yo ofele. Yawe, tangu nilipozaliwa mpaka leo, kulala kuamka pumzi ya bure. Nalala na kuamka pumzi ya bure. Sijanunua.
Oh. Tumsifu, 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 tumsifu. Asante Baba we.